Wananchi na wanachama mbalimbali wa Chadema walikuwa wakikuomba Fred Lowassa uchukue fomu ya kuwania ubunge katika jimbo la Monduli na hata wakakuchukulia fomu, lakini ulikataa. Nini hasa kilichofanya usiridhie ombi lao?
Asante sana ndugu mtangazaji. Niliona na mimi kwenye mitandao ya jamii na baadaye kwenye magazeti, na nilipigiwa simu sana baada ya watu wengi kujadili uchaguzi wa jimbo la Monduli wa marudio kwa hamu kubwa, jina langu kutajwa sehemu nyingi. Lakini siwezi kukataa kwamba kweli nilifarijika kuona kuna wenzako wanaamini unaweza ukachukua wadhifa mkubwa wa namna hiyo. Lakini la msingi zaidi ni kwamba chama changu Chadema, kama ambavyo ilivyo vyama vingine vyote, vina michakato ya ndani ya vikao mpaka inapofikia kufanya uteuzi wa wagombea, na chama changu kimemteua kijana Jonas Masiaya, kijana mzuri, mwanasheria ambaye mimi naamini kabisa anafaa kuchukua mikoba ya kuwa mbunge wa Monduli kwa sasa. Kwa naomba wote tuunganishe nguvu zetu kumsupport apate kura za kutosha.
Kwa muda mrefu Fred Lowassa umekuwa ukishiriki katika siasa za chama chako kama mratibu na mwanamikakati zaidi, lakini safari hii tumekuona umeingia jukwaani moja kwa moja kuongoza kampeni Monduli. Nini kimekusukuma kuweza kuingia ulingoni katika kampeni hizo?
Ni kweli kabisa nimeshiriki siasa za muda mrefu, kuanzia tukiwa CCM, nimekuwa kiongozi kule hivi CCM, lakini hata tumefanya maamuzi kuingia kwenye safari ya mabadiliko. Nimeshiriki siasa vizuri kwa muda mrefu, lakini sio tu kitaifa, lakini hata kwa jimbo la Monduli, ikiwa wilaya kabla haijawahi kugawanywa na Longido, tukianzia kule Kitumbene kule, baada ya hapo jimbo likagaiwa, tukaja tumezunguka kata zote na nimeshirikishwa vizuri kuhusu kwenye maendeleo ya Monduli kwa miaka mingi, kuzunguka kila kata, kushiriki maendeleo ya Monduli. Lakini labda hilo la jukwani, labda tuseme ni nguvu ya social media, lakini sio kweli kwamba ni mara ya kwanza mimi kupanda jukwani. Naelewa kwa sasa umma mkubwa umeniona, lakini naamini ni kwa sababu zaidi ya nguvu ya mitandao ya kijamii.
Katika kipindi hiki kuna wimbi kubwa la wanachama wa Chadema hususan madiwani na wabunge kukiama chama hicho na kutimkia katika Chama cha Mapinduzi. Nini mtazamo wako kuhusiana na hamahama hii ambayo inaendelea?
Kwa kweli hamahama hii ya vyama especially ya sasa ambako kumeonekana kuna wimbi kubwa la viongozi kutoka upinzani kwenda kujiunga na CCM imekuwa kubwa sana, lakini kama kila mtu anavyosema ni haki yao kikatiba. Cha msingi hapa ni kujadili zile sababu ambazo wanasema wanahama nazo. Kuna watu wanajadili kwamba labda sasa ni muda mwafaka wa kufanya mkutano wa maridhiano ya kisiasa nchini ili tuweze kujua ni nini kiko ndani au chini ya maamuzi ya watu wanaofanya sasa hivi.
Watu wengi wanakutazama kama kijana pekee wa Mheshimiwa Edward Lowassa mwenye ari ya kufanya siasa, kwa sababu watoto wengine wamekuwa hawatajwi wala kuonekana sana katika medani ya kisiasa. Pengine tutarajie kukuona ukiwania nafasi yoyote ndani ya chama chako katika uchaguzi mkuu wa chama hicho mwaka 2019 au labda katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2020.
Familia yetu ni ya watoto watano, mimi nikiwa kwanza wa kiume na wengine wakina dada wawili na vijana wengine wawili. Sisi familia ya Lowassa tutaendelea kuwa watumishi kuanzia jimbo la Monduli, lakini hasa hata kwa taifa kwa ujumla. Ndivyo malezi yetu yametuongoza hivyo miaka yote. Kwa namna moja ama nyingine, hata kwa kushiriki siasa ama kwa namna nyingine yote ile, tutaendelea kuwa watumishi kwenye jamii ya Tanzania na Monduli.